Hii ni taarifa mbaya kwa soka letu la Tanzania. Ni taarifa gani? Basi kaa na mimi mpaka mwisho iweze kupata nini kimejiri kunako soka la Tanzania. Nikukumbushe mwanafamilia wa MCD TV pale TikTok MCD TV, Instagram MCD Sports Zone, YouTube. Usisahau kutufollow, kulike, kushare, lakini pia usisahau kusubscribe pale YouTube. Taarifa ambayo imekuwa ikisambaa kuanzia majira ya usiku jana ni taarifa inayohusiana na klabu inayoshiriki NBC Premier League na msimu uliopita imemaliza katika top 4. Inasemekana kwamba FIFA wameifungia kusajili kwa sababu ilikuwa inadaiwa na mchezaji mvunjia mkataba, hawakuweza kummalizia pesa zake. Kumbuka vilabu vyetu vilivyomaliza top 4 ni Yanga, Simba, Azam na Singida Black Stars. Hans Rafael ameripoti taarifa hiyo na kuandika kwamba kuna klabu ya top 4 imefungiwa kusajili na FIFA. Mchezaji alivunjiwa mkataba bila kulipwa stahiki zake ambazo ni shilingi milioni 257 na FIFA wametembeza kufuri. Klabu hiyo ilimaliza ndani ya top 4 NBC Premier League msimu uliopita. FIFA wamepiga nao shwa, wamepita nao shwa. Huyu ni Hans Rafael, mchambuzi kutoka Crown FM, ameandika, ametuma hiyo taarifa kwamba kuna klabu kutoka NBC na imemaliza top 4 msimu uliopita. Bila shaka imeweza kufungiwa na FIFA kwa sababu ilishindwa, ilivunja mkataba na mchezaji, lakini ilishindwa kumlipa dola 100,000 ambayo ni sawa na milioni 257 za Kitanzania. Bila shaka ni swali ambalo limetia kizunguzungu kwa wengi sana kwenye comment, wengine wakisema Singida, wengine wakisema Simba, wengine wakisema Yanga na wengine wakisema ni Azam, lakini bado haijajulikana ni timu gani ambayo imeweza kufungiwa mpaka wakati huu kusajili. Naam, mwanafamilia, nikukumbushe tena, kama ni mara yako ya kwanza kuitembea chaneli hii ya MCD, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili wa kwanza kuzipata taarifa zetu za michezo na burudani kwa urahisi zaidi.